Tunataka kuleta mziki mzuri, kuendelea kuwapa watu vitu ambavyo walikuwa wamevimisi muda mrefu.
Bwana, Si ndio?
Tumekaa chimbo muda mrefu, tumejichimbia, tumejiunda, tukaundika. Basi nafikiri sasa hivi ni wakati sahihi kuwapa mizigo mizito.
Si ndio?
Yeah.
Bana, that's Banana Zorro. By the way, karibu sana Planet Bongo. Maana tumeanza na vibe vipi?
Oh yeah.
Tafikiri tulikuwa wote.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Bana, hapa si nyumbani.
Hatujakaribishana.
Ah, kabisa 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 bana, kabisa, shukrani.
Bana, karibuni sana bana.
Bana, asante sana bana. Niko na timu nzima the B Band Live, miziki ya miziki.
Si ndio? For sure.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Miziki ya miziki. Nifanyie utambulisho kakaangu.
Yeah, bana, yes, bana, in the building leo tunaanza ladies first, B Band first lady Ashura Kitenge in the building.
Bana.
Yeah. Hatari, mtu hatari, super talented. Umenisoma bwana.
Ndio.
Delphine Mununga, mzazi wa Zazili, ni ingizo jipya katika miziki ya miziki.
Super sabu.
Ya, na mara ya kwanza kabisa nasikika katika record tukiwa pamoja.
Ndio.
Ni ingawa ni mwanamuziki bingwa na gwiji wa muda mrefu, lakini katika usajili unajua lazima timu au uongozi uwekeze kwa namna kubwa, lakini tukaweza kumnasa mwimbaji huyu nguli ambaye anaitwa Delphine Mununga.
Sure. Kweli. Kweli.
Pia surprise nyingine kabisa, ingizo kabisa dirisha dogo la usajili, anaitwa Bob Rudala Ezron, legendary.
Ndio. Bana.
Yani the B Band mpya ni B Band, yani hii ni kama We Are the World tukidondoka.
Ndio, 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 ndio. Si ndio?
Umelisoma bwana? Yes.
Sabu fulani la Michael Jackson.
Oh, hii hatari noma kabisa. Na Isa Isasa Ismail Kipira nambari 1, mtaalamu kabisa aka Sugar Sugar.
Bana, noma sana. Yeah.
Bingwa wa misimu yote. Yes, tokea Nzela mpaka sasa tuko pamoja.
Bana.
Na yes, tunaendelea vizuri kabisa na huu ni mwanzo wa kuleta burudani mpya katika awamu mpya the B Band Live.
Si ndio?
Kwa haraka haraka tukisema, maana tuko nacheza hii hapa, tukwambia hapa tuko wachache kwa sababu mpiga gita hii ngoma hakuwepo.
Yeah. Yeah. Yes.
Biben iko na watu wangapi?
B Band tuko watu 10 ambao tukiwa katika full mass ngwamba wanaitwa, si ndio?
Full Masingwamba.
Yeah, yani manake yani wote kwa wote kama wote, yani 10 ndani 10 nje, yani tuko 10.
Ina maana hiyo? All right. Titi for tatu.
Titi futa tuko tuna wanamuziki 10 hapa, tunawakilisha wanamuziki wetu ambao ni wapiga vyombo wenzetu Joshua Bays, Maneno Vuruge, Alex Smile, umenisoma Kisoda One, producer wetu David Keys, yeah.
Yeah. All right. Na mnavyosema miziki ya miziki, nini pia inakuwa maana yake?
Miziki ya miziki ndio record label yetu sisi na kampuni yetu sisi ambayo inasimamia shughuli zetu. Na miziki ya miziki maana yake ilitoka vipi? Kwa maana kwamba unajua kuna miziki unasikia mingi, lakini miziki ukishasikiliza unataka kusikia sasa miziki ilozidi mbele, miziki ya miziki. Yani ile ki ka
Miziki yake sasa.
ya miziki yake.
Si ndio? Si ndio? Bana, karibuni sana bana. Tuko vizuri.
Asante sana.
Kwenye bendi huku watu wengi wanakimbia sana siku hizi. Wanaona kama jamani huku tutaendaje huku sijui unaelewa. Wewe sasa hivi unakuja unafanya kazi pia na Banana. Yeye ni mzoefu sana, wewe pia ni mzoefu sana.
Yeah.
Mnakutana magwiji sehemu moja, kwa sababu hapa sasa hivi nikiangalia hii First 11 yenu hii, kila mtu fundi anaita kwa sababu anaingia balaa, unajua.
Yeah.
Mmekutana, mkikutana wote mafundi sehemu moja, mnapeana muda au ndio itakuwa vile kwamba mimi mwenyewe fundi bwana usinipelekeshe?
Muda tunapeana kwa sababu kwanza hata uwe fundi kiasi gani lazima ufate uongozi. Yani kuna uongozi. Kwa hiyo tunapeana nafasi na tunaheshimiana na sisi tunaonyeshana stejini tu. Yani ukishuka tu pale unarudi kwenye nafasi yako.
Ndio.
Ila ukiwa pale lazima uonyeshe nafasi yako.
Si ndio?
Yani hapo mi Kipira akitoka sasa Kipira nikafanya vile moyoni nasema ngoja na pale pale, lakini nikitoka pale kama kawaida, yani maisha yanaendelea. Ndio tuko hivyo.
Kwenye bendi hii wewe ndo mtoto wa kike yuko peke yake.
Yani niko peke yangu.
Yeah.
Bana, what's so special about her?
Super talented na anasikiliza maelekezo, amejifunza. Actually hatujaanza naye leo. Tumeanza naye muda, lakini hii ni mara ya kwanza kurekodi kwa sababu yeye pia ni recording artist na kwa hiyo sasa tukasema ni wakati sasa kumtambulisha kwa ukubwa wa audience yetu na audience yangu pia kwa watu wote in general. Umenisoma bana, lakini ni super talented kama ulivyomsikia alivyopita katika hii life, na kuna mambo mengi amefanya kwa sababu hii life sio tu record, hii ni EP ambayo ni ya B Band.
For sure.
Yes, kwa hiyo baada ya hii inatoka ngoma nyingine, itatoka na EP right baada ya Saba Saba.
Si ndio? Mkubwa, ikikupendeza nikumbushe ile verse uliyopiga kwenye Nzela ile.
Zela dada yangu rudi nyumbani, sisi tunakutafuta, nipo hapa na mjomba yetu Nzera, Nzera, tumezaliwa wawili Nzela, jua mama unampa tabu Nzela, we miss you Nzela, where are you, we mama?
Nzela, Nzela,
We miss you Nzela, where are you, we mama?
Koguse,
Oh, Nzela, oh Nzela, ay, ay, ay.
Nzela wa mama. Weka vitu.
Bana
Sasa natamani kufahamu kitu gani hasa ambacho kimekufanya wewe ukaweza kusustain kwenye bendi hii ya B-Band, maana it's been a while kama alivyosema mkubwa hapa na umeichapa hii kama imetoka jana tu. Una nini hasa ambacho uko nacho na kimekufanya wewe kuendelea kukaa kwenye hii, kwa sababu tumeona makundi mengi yakivurugika, bendi nyingi zikivurugika, but you guys bado mko hapo.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu katika haso hizi tunazopitia, na vile vile Banana Zorro mimi ni kama ndugu yangu, kama kaka yangu, tumetoka miaka mingi sana tuko pamoja. Kwa hiyo ilitokea tu spirit mimi na yeye zikawa pamoja katika mambo ya music ya live band. Vile vile ni mtu ambaye anajua hekima ya mtu, anamthamini mtu na ni friend ambaye anasikiliza. Kwa hiyo sio kwamba anasema hivi kwa sababu yuko hapa, hii nasema ni kutoka katika moyo wangu kabisa.
Naam. Oh yeah.
Kwa hiyo ni mtu mmoja mzuri sana.
Thanks.
Kwa hiyo tumefanana vitu vingi sana katika mambo ya music. Kwa hiyo nikaona ni vizuri pia yeye mwenyewe katika mambo ya live, kiukweli kabisa yeye alianza. Sisi tulikuwa katika mambo ya recording artist, lakini yeye alianza kwa hiyo kupitia pia na Mzee Zahiri. Kwa hiyo mimi katika kuingia kwa Banana kwa naye pia katika kutaka kujifunza zaidi, kwa sababu kama unavyojua yeye alianza akiwa na In Africa. Kwa hiyo akaja akaunda na bendi yake. Kwa hiyo mimi nikataka kujifunza zaidi katika music wa live ya. Kwa hiyo kaona niingie itakuwa vizuri.
Nzera ilikuwa ni wimbo wa bendi pia.
Yeah, yes. No record ya kwanza na ilikuwa ni ya kwanza na ya kipekee ambayo ndio ilituintroduce pia kama band. Yes. Yeah.
Na jina silikuwa hilo The B Band.
The B Band, B Band milele, B Band forever.
Ile B ni nini?
Banana Zorro.
Banana Zorro.
Yes. So Banana Zorro. Actually ilikuja hivi. Unajua unapotambulisha brand, cha kwanza tunaangalia namna gani itakuwa rahisi kuweza kuwafikia watu.
Sure.
Sasa wakati huo mimi tayari nilikuwa nishajulikana. Umeona, tulikuwa na jina la kwanza ilikuwa inaitwa Sayari Band, lakini ilikuwa inatupa ngumu sana kuanza kutangaza Sayari Band wametokea wapi, wanaenda wapi. Sasa baadaye tukaanza kusema sasa hii inakuwa ngumu, unajipa kazi mbili, yani unatangaza, unajifunza kutangaza muziki wa live, lakini hapo hapo tena unataka tena kujifunza kutangaza jina la band. Tukasema hapo mambo yasiwe mengi, tuite the B Band iwe rahisi. Kutokea B Band, Banana Band, tunaondoka kati hapo hapo, ndo hao ndo hao hao. Yeah.
Ndio.
Na
Na ilikuwa wazo lilikuwa la kwako?
wazo la kwangu la kuasisi, lakini mawazo mengi yalokuja mbele ni mawazo ya teamwork, kwa maana kwamba na nature kama vile tunavyofanya. Kama mfano kama unasikia kama life ya ilikuja wazo, nilikuja na wazo, lakini team kama team watu wote wakachip in na kuweka mawazo yao.
Ilikuwaje kwako kwa upande wako kwa mapokeo kama hayo, kwa sababu bendi inapewa jina lako B Band, Banana Band, unajua zile.
Yeah.
Ana kwa muda huo pia ulikuwa na mzee wako pia yupo kwenye bendi, unajua kwa hesabu za haraka haraka unasema au tumpe mzee jina.
Sasa mzee alikuja katika bendi kama mwanamuziki, hakuja kama muasisi.
Ah.
Yani baada ya mimi kuanzisha band, yes, alikuwa ni mwanamuziki wangu wa B-Band.
Ni kama ulimsaini.
Yeah, kabisa, yes.
Ilikuwa inafanyaje kazi hiyo?
Ili tuongezea manage kwa ukubwa sana, kwa sababu tulizidi kuaminika na hata na taasisi kubwa kuanzia hapo.
Yeah.
Kwa sababu tunapokuwa, unajua wanasema mji bila wazee unaonekana hiyo kama Yeah.
Chaka tu cha wahuni. Anyway, sawa, tuendelee hapo hapo. Mchango wa Mzee Zahiri kwenye kuikuza B-Band ukoje?
Yeah.
Kwa sababu tunajua vile ambavyo yeye ni mtu mzima, afu kwenye masuala ya live band yeye ndio kiboko kabisa tunajua. Ehe.
Yeah, kabisa, yeah.
Upi ni mchango wake mkubwa hasa kwenye B-Band?
Cha kwanza kuweza kwanza kuwa kama mzazi wetu na kuwa kama kiongozi wetu wa kuweza kutushape katika njia sahihi. Unaweza ukawa na wazo lakini bila kuwa na wazoefu katika hiyo fani inaweza ikawa pia ni changamoto.
Yes.
Kwa hiyo kuwa na yeye kama mzoefu katika fani ilitusaidia, na kuwa pia yeye ni challenger pia sana katika masuala ya, yani tukiwepo naye siku labda tunasahau kama mzee, kwa sababu hata studio ataweka verse ambazo hujawahi kuzisikia duniani. Kwa sasa inakuwa kweli sisi imezidi kutujenga, kwa tushazoea kukutana na competitions kubwa za level kubwa ya kimataifa ambao kama yeye pia. Ndio maana hata na kwa sisi hatushangai kuweza kuimba pamoja kama team hivi like this, yeah.
Alright. Kumekuwa na migongano ya hapa na pale mpaka kupelekea kusemekana kwamba Tanzania wasanii wa kuimba live kidogo ni changamoto, unajua zile, lakini uwezo wa B-Band everybody anaujua kwa sababu ya uwepo wako pale, na sasa hivi nimemuona mkubwa pale na wengine kina Ismail na wengine.
Yeah. Yeah.
Ulipokuwa ukisikia zile maneno maneno kwamba Tanzania wasanii wa kuimba live kidogo ni changamoto and stuff like that, ulikuwa unajisikiaje wakati tunajua uwezo wako?
Kwanza sio kweli. Tanzania kuna vipaji sana, vipaji vingi sana. Sema unakuta sasa hivi Bongo na hii mitandao ya kijamii, si imekuwa vipi? Watu wanapenda tu kusikia vitu vibaya afu ndo wanavipa publicity. Umenisoma? Kuna waimbaji wengi wazuri na maarufu wapo Bongo, umenisoma bana. Kwa hiyo hata mwimbaji anapokuwa labda kukosea Mara moja katika jukwaa haina maana ndio mbaya kwa namna hiyo, kwa sababu hata sisi wenyewe tuna siku zetu mbaya katika majukwaa yetu tuna perform kila siku, na sisi ni well experienced performers of all times, lakini kuna siku vitu vinakataa.
Yeah.
Kwa hiyo inatokea ni bahati mbaya. Sema sasa kibongo bongo unakuta watu wanashadidia, yani wanapenda wakimwona mbongo mwenzao anaanguka, unajua, lakini sio kweli. Bongo kuna talents nyingi sana. Sema labda sasa hivi kwa sababu unasema labda start somewhere, sisi tumeanza kutengeneza njia sahihi ya kuweza kudemonstrate vipaji vyetu vyote na silaha zetu zile nzito tumeanza kuzileta sasa front.
Yeah. Front.
Nafikiri itabadilisha kitu.
Kibiashara, muziki wa band na muziki wa recording kwa maana ya solo artist, ipi ina pesa nyingi?
Yeah. Hakuna muziki wa bendi na muziki wa live. Muziki ni muziki.
All right.
Inategemea na namna gani una brand, unajibrand wewe mwenyewe, kwa sababu hata ukisema muziki wa recording, sasa hivi muziki wa recording inawezekana ukawa ndo unaenda na watu wengi zaidi. Sasa hivi mtu anasafiri na madansa 32. Umeniso, ukisafiri na madansa 32, maana yake wewe ni bendi, yani bi bendi 4.
Yeah. Mama mabao sasa. Yeah.
Umenisoma bwana. Kwa hiyo sasa inategemea na unavyojibrand, na ndio maana sisi tulijibrand zaidi mwanzo kabla hatujaanza kurekodi awamu hii. Tulijibrand zaidi kufanya corporate events, corporate gigs, lakini tukaanza kufanya hizi usajili zetu mpya hizi kama Bob Rudala na mzee wangu Delfe hapa na Ashura Kitenge, kwa maana sasa tuende kwenye recording pia kote tuwepo.
Yeah.
Si ndio?
Oh, shit, that's wonderful.
Nikiwa napita library nataka tumalizane kabisa na wewe ili tukianza upande wa mkubwa Bobu pale ana vitu shazi sana kwenye harusi yangu goma litalia vipi hilo?
Yeah. No. Yeah. Yeah.
Nikipita kwenye library ya East Africa pale nakutanaga na video ambayo kwenye stage yupo wewe, yupo Alikiba, yuko na Diamond, mna perform ile ngoma ile.
Yeah. Yeah, ilikuwa hatari sana.
Ilikuwa wimbo gani by the way mlikuwa mna perform ile kama unakumbuka?
Ilikuwa tulikuwa tunafanya tribute kwa ajili ya mzee mpiga gita Mabela, ya San Mabela, marehemu San Mabela, wa Msondo, Said Mabela.
Nachukua kwa shingo upande, si ndio kwa hiyo?
Natoa nalo yeah.
Ya Rabbi, ndio hiyo hiyo. Kama alizoacha mama.
Yes, yeah. Yeah, tulifanya ile katika ile ilikuwa ni tuzo zile za muziki wa Tanzania.
At that time mnapanda kwenye stage kuperform kufanya hiyo tribute ya wewe, Diamond Platnumz na Alikiba.
Yes, na ilikuwa bonge ya performance. Yeah.
Ulishawahi kuwaza kwamba wangekuwa kama sasa hivi walivyo sasa hivi kwenye game?
Unajua hata wakati mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa nafikiri dunia ilikuwa black and white, eh? Zamani kabla sijazaliwa. Kumbe dunia ilikuwa hivi hivi. Umenisoma?
Yeah.
Hata wakati huo, wakati tunafanya ile performance, hawakuwa wasanii wadogo.
For sure.
Walikuwa wasanii maarufu sana. Sema ilikuwa ni nyakati fulani katika muziki ambazo zilikuwa zimetulia. Lakini walikuwa ni wanamuziki tayari maarufu na wanamuziki wakubwa, ndio maana kwa sababu ile ndio ilikuwa ni prime time ya show ile katika ile event. Yani ndio kitu kikubwa zaidi kilichokuwepo katika usiku ule, na ndio maana umeona kimeendelea kuishi mpaka leo.
Kinasubiriwa eh.
Lakini maisha yameendelea na kila mtu amezidi kujiongeza. Yes, yeah, of course wana deserve kuwepo.
Wazo lilikuwa la nani? Na hiyo kusema kwamba fulani na fulani wafanye, nani ambaye alichagua?
Sasa yule engineer nyuma sasa alikuwa marehemu Ruge ndio alikuwepo pale. Tena bingwa misimu yote, Mungu amlaze mahali pema.
For sure. Basi ile kete ilikuwa bora sana ile.
Yeah, kabisa, kwa sababu walikuwa wali plan jinsi gani ya kuweza kupendezesha shows. Umeona? Na ile ni ndio vitu vinatengeneza bond zaidi katika muziki. Umeona?
Si ndio?
Ni show ambayo mpaka sasa hivi unaona watu wanatafuta ile yenyewe high quality ya ile event na mmeitunza vizuri, mpo nayo wenyewe tu.
Sure. Tunayo East Africa sisi, watu cheki.
Watu wanaiona kwamba hadi
Unaiona ikijitokeza hiyo kumuona tena Diamond na Alikiba wakipanda kwenye stage wakiperform pamoja?
huwezi kujua kuhusu future. Yeah, kwa sababu bado tunaishi, naomba uhai na afya njema. Anything is possible, man. Yeah.
Si ndio?
Sababu hata ilivyokuwa possible hapo hatukujua kama tungeonana kwenye stage. Yes. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
That's nice. Mkubwa Bob Rudala huyu hapa. Bana, nilikuwa nasikiliza ile ngoma ile, kuna muda ninapita kwenye kila harusi za washikaji zangu. Mwenyewe nashangaa siku hizi wanangu wengi wanaoa kweli yani. Kila nikipita ile goma nalikuta. Kila nikuna nakutana nao akasema mkubwa, yuko wapi?
Unakutana nalo.
Nimefurahi sana leo umekuja Planet Bongo. Karibu sana kwanza ongea na Watanzania kwanza, waeleze ulikuwa wapi mkubwa?
Mimi ni Bob Rudala hapa nawapa hai.
Hey.
Unajua sisi tunatoa zile za kiutuzima utuzima.
Ndio.
Mimi nilikuwepo harakati za hapa na pale, safari za nje kidogo. Kwa hiyo nilivyorejea nchini nimetulia, basi nikapewa ile ofa.
No, no.
Kusoma mkataba ulikuwa ni mnono kiasi fulani, nikamwambia lakini haukuwa vile, nikamwambia CEO hapa ongeza kidogo twende sawa, kaongeza maneno ndio nimeingia hapa.
Ndio. Si ndio umesaini?
Unajua usikae mimi mzee nini, nimeingia hapa na vijana tunaenda sawa.
Si ndio? Unaweza kunikumbusha kidogo kangoma ketu kale hata utupigie kapela.
Ni safari ndefu ya mwanadamu, ni maisha na mapenzi, uwe mke au mume, mara moja kubahatika maishani mwako, Kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wangu.
Wewe ni maalumu kwako,
Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia
kukutana kwetu
Yeah, come on.
kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na
ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa
Kulingana na wakati.
wakati. Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwenzi, nifunge naye pingu za maisha.
ndoto
Let's go!
Nimekuchagua.
Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, kufana kuzikana, sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja.
wangu wa maisha, wakufana kuzikana, mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayo nakupenda.
Nakupenda wewe
Yeah. Fancy sound.
malaika.